Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana kuweza kujipatia taarifa mbalimbali zinazohusu swala zima za kimichezo, burudani, lakini pia pande zima za siasa. Sisi hapa tunaruka nayo habari moja kwa moja kama kodi namba moja ya kuweza kukujuza wewe mtazamaji wetu ambao umeketi na kuweza kuitazama YouTube account yetu Aggrey Media ambayo inakujuza kuanzia hivi sasa. Jina langu Agrey Yeremia, basi usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kumtoa kwanza kuweza kujipatia habari ambayo inaruka kuanzia hivi sasa. Leo nipo kwenye draw ya hatua ya robo finali kombe la shirikisho ambapo Simba Sport Club inatangaza tuseme inafanya vizuri katika michuano hiyo, lakini pia inatangaza vizuri Tanzania katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho ikiwa timu pekee kutoka Tanzania. Ikumbukwa pia Young Africans imeweza kuondoshwa hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, lakini pia Azam FC waliweza kuondoshwa hatua awali pamoja na Coastal Union. Kwa hiyo Simba pekee ndio iliweza kusalia. Je, unataka kujua ni mpinzani gani wa Simba Sport Club ameweza kutangazwa leo hii baada ya kuchuana naye katika hatua ya robo finali? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia kile ambacho kimejiri kule mjini Qatar. Habari ambazo zimeweza kutufikia Aggrey Media kuhusiana na swala zima la kabumbu, michezo ama soka ni kuhusu taarifa inayohusu klabu ya Simba, lakini pia ile michuano ya kombe la shirikisho ambapo leo hii kule mjini Qatar iliweza kufanyika draw ya hatua ya robo finali ambapo imeweza kuchezwa katika majira ya kuanzia saa 11 katika masaa ya Afrika Mashariki ambapo Simba Sport Club ni miongoni mwa vilabu 8 ambao wameweza kusheheni kuweza kulindima katika hatua hiyo ya robo finali. Kumbuke pia Simba Sport Club imeweza kufuzu hatua hiyo baada ya kuwa washindi wa kwanza wa kundi lao ambalo kundi A ambalo liweza kusheheni vilabu kadhaa kadhaa kuelekea katika michuano hiyo ikiwemo CS Constantine, FC Bravos, lakini pia Sfaxien, ambapo Simba waliweza kuwa washindi wa kwanza akisubiri vilabu ambavyo viliweza kushika nafasi ya pili katika makundi mengine. Hapa nazungumzia Stellenbosch kule nchini Afrika Kusini, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, lakini pia bila kusahau timu kama Al Masry kutoka kule nchini Misri, ambapo ratiba ipo kama ifuatavyo. Simba Sport Club imeweza kupangiwa na miamba kutoka kule nchini Misri, ambapo imeweza kupangiwa na Al Masry ya kule nchini huko. Naweza kusema sio mara ya kwanza kuweza kupangiwa na Al Masry, kwa sababu waliweza kupangiwa katika michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika 2018 katika hatua ya awali ilikuwa kombe la shirikisho bwana, kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hatua ya awali bwana iliweza kuchezwa mchezo wa hapa Benjamin Mkapa Tanzania iliweza kumalizika kwa sare ya goli 2-2, lakini pia mchezo wa kule nchini Misri uliweza kumalizika bin sifuri, goli 0-0 na kupelekea Al Masry kuweza kufuzu hatua inayofuata. Unaweza kaona ni namna gani ambavyo Simba ameweza kupangiwa na mpinzani, naweza kusema ni mgumu, miamba kutoka kule nchini Misri, lakini bila shaka basi wanaweza kufanya vema kufikia hatua ya mafanikio ambayo wamejipangia kuweza kufikia hatua mwaka huu. Ukitaja vilabu vingine ambazo imeweza kupangwa katika hatua robo finali, hapa nazungumzia Stellenbosch ya kule nchini Afrika Kusini imeweza kupangwa na Zamalek bwana, hawa ni wapinzani wakubwa sana na Al Ahly ya kule nchini Misri, lakini pia ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast ameweza kupangiwa na RS Berkane. Wameweza kupangiwa na RS Berkane ya kule nchini Morocco, lakini CS Constantine wameweza kupangiwa New USM Alger, USM Alger ba miamba kutoka kule nchini Algeria, lakini pia Al Masry wameweza kupangiwa na Simba Sport Club. Na Simba wana faida kubwa katika mitanange hii ya robo finali ambapo wanaanza kule nchini Misri ugenini, lakini baadaye wataweza kutua katika jiji la Dar es Salaam hapa nchini Tanzania katika Benjamin Mkapa kuweza kulindima katika mchezo wa kurudiana. Kwa hiyo ni namna moja ama nyingine, basi Simba Sport Club imeweza kupangwa vizuri na Al Masry. Je, watavunja ile Rekodi ya kuweza kuondolewa 2018 kwenye hatua ya awali ya kombe la shirikisho ambapo waliweza kulazimishwa sare ya goli 2-2, lakini waliweza kutolewa kule nchini Misri goli 0-0 ambayo iliweza kuwapelekea wao kuweza kutolewa kwa idadi kubwa ya sare ya magoli waliweza kuiruhusu hapa nyumbani. Tusubiri tuone nini ambacho kitajiri kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada kuweza kupangiwa katika draw hiyo ambayo imeanza kulindima hapo majira saa 11 za jioni huko nchini Qatar. Tutakuja kuangalia hapa namna gani ambavyo Simba wataingia katika michezo hiyo, namna gani ambavyo Simba wataingia kuweza kukabiliana na miamba kutoka kule nchini Misri. Kwa leo mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine, wakati na muda kama huu, ili kuweza kujuza kile ambacho nimeweza kuandalia. Wewe mtazamaji wangu Aggrey Media, usisite lakini pia usichoke kuweza kusubscribe, lakini pia kulike na comment, bila kusahau kuitazama YouTube channel yako pendwa na kuweza kuangalia taarifa ambazo tumeweza kutumia kupitia ukanda mzima wa YouTube. Asante kwa kunisikiliza, kwa elini, bye bye.